Tunayopaswa kuwa nayo kama kuondoa changamoto za ndoa, kusameheana, kusahau yale, kuanza upya. Vinginevyo tunafanya maigizo na hatuna tofauti na wanyama wenye hisia. Neno la pili Yesu alisema, ambalo ndo namalizia nalo kabisa, alisema kwamba Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Mikononi mwako naiweka roho yangu. Jikabidhi kwa Yesu, jikabidhi kwa Mungu. Into your hands I commend my spirit. Tunasafiri, tunaishi, tunatembea, tunapata misukosuko, changamoto nyingi. Je, tunajikabidhi kwa Baba wa mbinguni? Mama Maria, mama wa wote. Basi nawashukuruni sana kwa kunivumilia, kunisikiliza. Ningesema mpaka asubuhi. Ziko changamoto nyingi. Changamoto hizi tutajadiliana kwenye majadiliano, labda changamoto ya sayansi na teknolojia leo, hayo vipandikizi akina mama, vipandikizi vingi. Wanaume waliwaletea kimoja kinaitwa vasectomy, kukata mirija ya kiume ile, alafu basi uzazi unafungwa. Wanaume wakafikiri, wakasema, wanasemaje hao? Siendi, mimi siendi. Hata wamama wakawasaidia, usiende. Sasa hivi teknolojia hivi vyote vinamgandamiza mwanamke vilivyo vingi, vipandikizi, vitanzi, sijui vinini vinini, na watu hata maumbo yamebadilika kwa sababu wameingiza vitu ambavyo hata vieleweki tu. Huyu mama alikuwa na umbo zuri, alikuwa ni mama mwanamke, leo ana ndevu kuliko Mwarabu, ana ndevu kuliko Mwarabu. Mwasha Baba Askofu, naomba nisimame tu kwa hapo. Tumsifu Yesu Kristo.